Ona hapa, mwanadamu ana siku mbili zilizokuu katika maisha yake.
Look here. Human has great day which are very great in his life.
Naam, ziko tatu.
And there are three.
Siku ya kuzaliwa.
The birthday.
Kwa nini nasema naam ziko tatu?
Why am I saying there are three?
Hii ya katikati wengine wanaweza kaamua asiipitie.
Because this middle, others might decide not to go through.
Yes. Anaamua aishi bila kuolewa, bila kuoa.
They decide to live without being married or given to marriage.
Hiyo siku haimuhusu tena.
That day doesn't concern them.
Si ndio?
Is it?
Lakini
But death
kufa na kuzaliwa, mradi umezaliwa,
and birth, as long as you are birth, the death day is there.
siku ya kufa ipo. Ipo.
Is there.
Labda uje ukute Yesu anarudi ndio upo.
Maybe you find Jesus comes and you are still alive.
Hao ndio watapona kupitia hiyo siku.
Those are the ones who will escape that day.
Kwa hiyo mwanadamu siku ya kwanza anayo ambayo ni ya muhimu kwenye maisha yake
So humans, the first day which is important to their lives is birthday.
ni siku ya kuzaliwa. Siku ya pili ni siku ya kuoa au kuolewa.
The second day is the day of marriage.
Siku ya tatu ni siku ya kufa.
The third day is of death.
Sasa mimi nitaongelea siku mbili hizi,
Now I will speak about these 2 days, the birthday and the death day.
ya kuzaliwa na ya kufa. Na leo tunaigusa siku yako ya kuzaliwa.
And today, we are touching your birthday.
Hiyo ndio inaitwa siku yako.
That is what is called your day.
Siku ya kuoa na kuolewa ni siku yenu,
The day of marriage is your day.
ni watu wawili.
Are two people.
Na siku ya kufa
And the death day
ni siku yako ya kutoka duniani.
is your day to exit from the world.
Siku ya kuzaliwa ni siku yako ya kuingia duniani.
The birthday is your day of the entrance to the world.
Kwa hiyo maisha yako yote hapa duniani
So your whole life here in the world,
yanategemea chombo kinaitwa siku yako ya kuzaliwa.
they depend on a verse called the birthday.
Maisha yako ya huko uzimani
Your life of in the life or in death or in hell or in paradise,
au mautini, kuzimu au paradiso yanaamuliwa na siku ile ya kufa.
they are decided on the day that you die.
Umekufa katika misingi gani?
You have died in which foundations?
Umekufa chini ya nani?
You died under who?
Hello?
Hello.
Kwa siku yako ya kuzaliwa katika maisha yote, acha yale ya kwenda mbinguni, maisha yote ya hapa duniani, wewe ni nani?
So your birthday in your whole life, leave aside the life of going to heaven, the whole life of here in the world, who are you?
Utakuwa nani?
Who will you be?
Utafanya nini?
What will you do?
Utakutana na nani?
Whom will you meet?
Utaishi maisha gani?
You live what kind of life?
Utakuwa na nafasi gani?
Which position you will have?
Utatembea namna gani?
How will you walk?
Utafika umbali gani?
You will reach
Yanaamuliwa na siku ile ya kuzaliwa.
what distance will you reach? They are decided with the day that you'll be born.
Siku yako ya kuzaliwa haitwi siku tu,
Your birthday is not just called a day.
ni chombo kimebeba
It's a vessel that is carrying
hatima ya maisha yako,
the future of your life, not of heaven.
sio ya mbinguni, ya hapa duniani.
The future of your life here in the world.
Hatima yako
In your future destiny is carrying with your birthday.
imebebwa na siku ya kuzaliwa. Ikiharibiwa hiyo,
If they destroy that, your destiny is also destroyed.
hatima yako imeharibiwa. Ikiharibiwa hiyo, nyota yako imeharibiwa.
If they destroy that, your star also is destroyed.
Ni maombi yangu na dua leo, kila siku yako irejeshwe,
It's my prayers and intercessions today, any of your day to be restored back.
kila siku yako ikombolewe,
Any of your day to be redeemed.
kila siku yako iponywe,
Every of your day to be healed.
na maisha yako yaonekane.
And your life to be seen.